Ahlan wa sahlan wa marhaba, mtazamaji wa kipindi pendwa cha Dawa, kipindi ambacho kinakujia wakati kama huu kwa lengo moja tu, nalo ni kutengeneza imani yako, lakini vile vile kukufundisha yale usiyojua ambayo yanaweza kukusaidia kukaribisha karibu sana na Mola wako. Nikusalimu kwa maamkizi yaliyokuwa mema. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya salamu, naye kuletea kipindi hiki ni mimi Brother Saleh, lakini pamoja nami kama kawaida niko na mgeni wa kudumu Sheikh Musa Kundecha. Sheikh Musa Kundecha, karibu sana, karibu tena kwenye Jamvi la Dawa.
Naam. Inshallah, nashukuru sana.
Naam.
Kwa sababu wewe ndio uko karibu yangu, niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Sheikh Musa, tuko kwenye Lala Salama, kipindi cha Lala Salama tena cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sawa sawa, sawa sawa.
Leo utakuwa umetuandalia nini kuelekea kwenye Lala Salama hii tunayoizungumza?
Katika lala salama ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaweza kusema kuna ule msemo unaosema Ramadhani inatawaliwa na makumi matatu: kumi la rehma, kumi la maghfira, kumi la itqu minan nar. Kumi la rehma ni kumi muhimu sana kwa Waislamu kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kumi muhimu sana kwa Waislamu kunufaika na amri iliyomo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na bila shaka kwa sababu ya lengo la Ramadhani yenyewe kama mwezi, lengo la saumu kama ibada ya kufunga ni kumjenga mwanadamu katika takwa. Tunaamini katika siku 10 la mwanzo yako mafundisho makubwa sana Muislamu kayapata, lakini yako manufaa makubwa sana Muislamu kayapata. Na kumi la pili bila shaka ameongeza ziada kubwa sana katika mfumo wake wa ibada. Na ndio maana inastahiki kumi la mwisho ni kumi la itqu minan nar, ni la watu kuachwa huru na moto. Haya yanahitaji kuyatafakari vizuri.
Sawa sawa.
Je, ukiingia katika kumi la kuachwa na moto, kwa hivyo sasa unabweteka kwa sababu sasa umeachwa huru na moto. Kulingana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipopata tamko la Mwenyezi Mungu, ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, umesamehewa madhambi yaliyopita na madhambi yanayokuja.
Sallallahu alaihi wasallam. Wama ta'akhkhar.
Alichokifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alizidisha ibada, na hasa katika kumi hili la mwisho.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shadda mizara, alijifunga kibebwe, wa aiqadha ahla, na akaiamsha familia yake kwa kuhimiza kwamba jamani, wakati wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umefika.
No.
Kwa maana ukipata taarifa njema, maana yake sasa rudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzidisha kufanya ibada kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
No. Sallallahu alaihi wasallam.
Hili ni kumi la lala salama.
Ndio.
Kwa hivyo ni kumi la Muislamu kujihakikishia mafanikio yake ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama alivyosema Mtume Muhammad, man qama Ramadhana, mwenye kusimama Ramadhani, sio man sama Ramadhani, man qama Ramadhani, mwenye kusimama katika mwezi wa Ramadhani, imana wa ihtisaba, kwa kuamini na kutaraji malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu ana malipo makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa Ramadhani. Ndio, man qama Ramadhan. Subhanahu wa ta'ala. Wa ta'ala.
Kumi hili la mwisho mwanadawa lina mambo mengi. Kwanza, tunakutazamia kama Muislamu uliyefunga kwa ukamilifu, sasa hivi umeiva katika saumu, watu wengine wanaishi namna gani?
Namna gani?
Kwa hiyo tunapenda kukukumbusha kwamba katika hili kumi la lala salama, zidisha ibada kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Hili ndilo wiki la kuongeza thamani ya umri wa mwanadamu. Ili kumi hili ndilo kumi la kuongeza thamani ya umri wa mwanadamu. Na kwa sababu ya malengo na makusudio ya saumu yaliyoelezwa mwanzoni na saumu namna ilivyo, tunawategemea Waislamu sasa wana huruma, wamejengeka. Kwa hivyo sio tu waishie katika nyiradi inayosema Allahumma innaka afuun Tuhibbul afwa fa'fu anna. Ee Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni msamehevu, unapenda kutoa msamaha, naomba msamaha kwa makosa niliyofanya. Waislamu wakithirishe katika kipindi hichi kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakithirishe katika kipindi hichi kufanya adhkari ya kutosha, wakithirishe katika kipindi hichi kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakithirishe katika kipindi hichi kuleta istighfari kwa mambo mbalimbali yaliyotokea wanayoyajua na wasiyojua.
Ndio. Subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alaihi wasallam. Wasio yajua.
Lakini pia Waislamu wanatakiwa wajiandae.
Kabla ya kuendelea, Shekhe, umetumia msamiati ambao pengine wanadawa wageni wale tunawazungumza wanaweza wasipate makusudio.
Kweli.
Walete istighfari, inawazunguka katika vichwa vyao. Kuleta istighfari ni kufanya nini?
Walete istighfari, maana yake watumie muda mwingi kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha.
Msamaha.
Istighfar ni kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu lugha ya Qur'ani inasema kwa istighfari peke yake, kabla hujamuomba mtu kitu, kabla hujamuomba Mungu kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika hadithi kisa cha Nuhu, Nuhu anawaambia watu wake, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Istaghfiru rabbakum, muombeni sana msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, alivyo Mwenyezi Mungu ni msamehevu sana.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa, yumdida alaikum, mkifanya hivyo kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu atakuzidishieni, atakuzidishieni mali, atakupeni watoto, atakupeni neema chungu mzima, mtapata mvua za kutosha kwa istighfari tu.
Yursila alaikum midrara.
Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursila alaykum as-samaa midrara, atakuteremshieni mvua za kuendelea zenye neema, sio mvua za gharka, kwa sababu ya istighfar.
Kana ghafara. Yursilu samaa alaikum midrara. Wa yumdidukum istighfar.
Kwa hiyo kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana na ni jambo jepesi, kwa sababu mwanadamu usihangaike katika kufanya mambo ya ibada kwa Mwenyezi Mungu. Si lazima uwe mjuzi kupita kiasi, si lazima uwe shekhe, sio lazima umetoka chuo cha nje.
Ndio.
Hapana, sema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah kwa idadi unayoiweza.
Ndio.
Utakuwa umethibiti kutumikia kauli ya aliyesema Mwenyezi Mungu, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtamkeni msamaha Mola wenu, hakika yeye ni msamehevu kwa namna alivyo.
Innahu kana ghafara.
Yursila alaikum samaa midrara, atakuteremsheni neema nyingi sana. Kwa hivyo katika hili kumi la mwisho watu wamtake sana msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanataka msamaha kwa sababu kweli tumefunga, lakini hatuna hakika katika kufunga kwetu tulipatia kiasi gani, tulikosea kiasi gani. Tukithirishe kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, tufanye wingi wa kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu atufidie, atufutie, atuondolee mapungufu yaliyojitokeza katika saumu zetu na ibada zetu. Mwenyezi Mungu azipokee na ziwe na thamani na maana iliyokamilika, kwa sababu sio sahihi na sio vizuri ufunge mwezi wa Ramadhani alafu mwisho unaambiwa katika Ramadhani hii hukupata chochote, kwa sababu ulikuwa unakosa hili, ulikuwa unakosa hili, ulikuwa unakosa hili.
Ndio.
Lakini pia kama tayari kosa lilikwishafanyika, huna namna ya kulirejea lile kosa kuliweka sawa.
Ndio.
Njia nyepesi na rahisi ya kulirekebisha kosa lililokwishafanyika ni wewe kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunasema watu wafanye wamtake msamaha Mwenyezi Mungu kwa wingi, kwa sababu hawana hakika wapi walipopakosea, na kwa sababu ulichokwisha kukikosea si sahihi, si rahisi kukuleta ukakirekebisha.
Kwa wingi. Ndio.
Njia iliyopo ni wewe kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufaidike na Ramadhani kabla ya kuondoka kwa kheri zote tulizozifanya, ili ziwe zimekubalika kwa sisi katika hili kumi la mwisho, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi tuliyoyafanya.
Subhanahu wa ta'ala.
Lakini pia tukithirishe, tufanye wingi wa kutoa sadaka.
Sasa.
Na Waislamu na wadau wasiogope, hatusemi sadaka lazima uwe na fedha nyingi. Wa kalimatu tayyibun sadaqa, hata neno zuri nalo ni sadaka.
Sadaka. Ni sadaka.
Tukithirishe wema mwingi katika kipindi hichi, Tukithirishe maneno mazuri mengi katika kipindi hichi ili kutoa sadaka kwa wingi zitakazoongeza thamani ya ibada tulizonazo, zitakaongeza muda mzuri wa jambo tulilofanya. Lakini nasema tukithirishe kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kuna malipo makubwa kabla hujajua maana wala kabla hujafanyia kazi yaliyosema.
Yaliyosema sasa.
Kule tu kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna baraka kubwa na kuna fadhila kubwa tukisome kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Lakini tutumie hili kumi la mwisho kuhakikisha muda wa faragha, muda wa ziada, tumfate Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kile kinachoitwa inbox. Tusimfate Mwenyezi Mungu kwenye grupu.
Kwenye group sawa sawa.
Tunaswali tarawehe, tunaswali sala tano, hii ni grupu tunaingia, lakini tumfate Mwenyezi Mungu kwa shida zetu inbox.
Inbox sawa sawa.
Kila mtu ajitahidi aamke usiku katika hili kumi la mwisho, amuombe radhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amuombe msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amueleze shida yake yote.
Sawa sawa. Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Lakini napendekezwa mfate Mwenyezi Mungu inbox. Jitahidi kuanzia saa 6:01 usiku, kipande hicho cha mbele, amka, jipinde kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufanye adhkari katika kipindi hicho, usali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala. Wa ta'ala.
Wa minal laili fatahajjat, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, jitahidi usiku, wewe kwako itakuwa ni desturi, fanya tahajjudi usiku ukiwa peke yako, mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'ala.
Kwa hivyo ili kumi la mwisho ni kipindi muhimu sana cha watu kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala.
Wa inna nashi'ata al-laili ashaddu wat'a, na hakika kipande cha usiku kina matokeo mazuri sana kama mtu anamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ashadu wa aqwamu qila.
Wakati watu wote wamelala, wewe jizuie, jikere hamu na ladha yake ya usingizi, kwa sababu waja'alna an-nauma subatan, usingizi ni starehe kwa watu.
Subata.
Kata starehe yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mwenyezi Mungu akutengenezee mambo yako kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha.
Sawa sawa.
Bahati mbaya tukifundishwa si wazingativu sana. Mwenyezi Mungu anatuambia tafuteni njia za mkato za kuniomba, semeni hivi: Rabbana atina fid dunya hasanatan, Mwenyezi Mungu tunakuomba katika dunia hii tupe kila lililo zuri, wa fil akhirati hasanatan, na katika akhira yetu tupe kila lililo zuri, lakini mwisho wa yote waqina adhaban nar, tukinge Mwenyezi Mungu tusiingie katika moto.
Naam.
Sheikh Saleh, tulipata kuzungumza katika kipindi chetu cha dawa katika nyakati zilizopita kwamba yuko mzee mmoja mtaalamu sana, mcha Mungu sana, watu wengi wakimwendea kwa shida mbalimbali, na hasa waliopoteza vitu vyao kwa njia ya kuibiwa.
Naam. Ndio.
Walimfuata mzee ule kumwambia tumepoteza haki zetu hizi na hizi, na alikuwa akiwafanyia dua, akifanyiwa maombi, wanavipata vitu vyao. Siku moja watu wakapata mshtuko, akazuka mwizi akamuibia huyo shekhe anayewaombea watu dua. Akatangaza, jamani, nimeibiwa viatu vyangu, sijui nani ameiba, natoa siku 3, alioiba viatu vyangu haraka avirejeshe kabla sijachukua hatua. Sasa kwa sababu watu wanamfahamu na siku zote wao wakipoteza kitu wanakwenda kwake, na akiwafanyia dua wanapata vitu vyao.
Ndio. Wanakwenda kwake.
Kaona kwa hii sasa faili ni kwake mwenyewe, naona dua yenyewe itakuwa ya hatari. Ikafika siku ya 3, akasema leo ni siku ya mwisho, viatu vyangu sijapata, kwa hivyo leo sasa nachukua hatua.
Ndio.
Leo nachukua hatua, lakini nitachukua hatua hadharani, wote msikie, na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu aliyeniibia viatu vyangu ninaamini kafurahi sana, na kuomba Mwenyezi Mungu mfurahishe tena siku ya Kiyama, kama alivyofurahi kwa kuniibia, umfurahishe na siku ya Kiyama hivyo hivyo.
Siku yake.
Watu walipotoka wanashangaa makundi, sasa hii ndio dua gani?
Mm.
Yaani mtu kakuibia kafurahi, unamuomba Mungu amfurahishe na kiyama.
Mm. Amfurahishe tena kiyama.
Wakaonekana bwana, lazima watafutane watu wa karibu wacheshi kwa yule mzee, wakamuulize, shekhe, hivi hii dua ina maana gani?
Mm. Mm.
Hii dua ina maana gani? Wakafika kwa shehe kumuuliza kwamba bwana, sisi tulikuwa tunafikiri utamlani huyu, tunafikiri anaweza kuja amevibeba mdomoni viatu vyako, lakini unasema leo kafurahi na kesho afurahi.
Mm. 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 Na kesho akhera furahi.
Akamwambia ndio, nimeomba hiyo dua kubwa sana, kwamba yeye aliponiibia kafurahi, lakini wizi ni jambo baya.
Mm. Mm.
Hili jambo la wizi haliwezi kumpa furaha kiama kikifika.
Mm. Mm.
Kiama kikifika atakuwa kwenye adhabu kubwa sana.
Adhabu kubwa.
Mimi namhurumia kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Mm.
Ndio namuomba Mwenyezi Mungu amjalie kiama pia apate furaha. Ili aweze kupata furaha kiama, lazima mtu huyu wizi auache.
Awache wizi.
Lazima auache leo. Ni lazima atubie kwa wizi aliyofanya ili apate furaha siku ya kiyama.
Mm. Siku ya Kiyama. Mm.
Kwa hivyo na sisi katika kumi la mwisho hili ni hivyo hivyo.
Mm.
Bila shaka tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyotupa furaha leo atupe furaha na kesho vile vile.
Mm.
Kama nilivyosema, dua kubwa sana hii, Rabbana atina fid dunya hasanatan, Mwenyezi Mungu tupe katika dunia hii kila lililo zuri, wa fil akhirati hasanatan, na akhira tupe kila lililo zuri.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa dua hii Mwenyezi Mungu hawezi kukupa jambo zuri hapa duniani ambalo kiyama litakutia katika matatizo.
Itakuwa baya sawa sawa.
Na si kila unachokiona wewe ni kitu kizuri kinaweza kuwa kizuri kweli kwako.
Kizuri kweli.
Inawezekana ni kizuri tu kwa sababu unakihitaji, lakini ukikipata kitu hicho kinaweza kukutia katika matatizo makubwa, na kiyama ukajikuta unaingia motoni kwa sababu ya kitu hicho ulichokiomba.
Mm. Unaingia motoni kwa sababu ya kitu.
Sasa kwa sababu hatuna hakika, tumwambie Mwenyezi Mungu, Rabbana, Mola wetu, atina fid dunya hasanatan, tupe katika dunia hii kila lililo zuri lililo na maslahi na sisi, wa fil akhirati hasana, na akhira tupe kila lililo zuri, ili ikiambatana hili unalotupa leo litufae leo, lakini pia litufae siku ya kiyama.
Mm. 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 Ndio. Na kesho.
Lisije ikatufaa leo alafu kiyama lisitufae, ile itakuwa sio zuri. Kwa hivyo mwanadawa, usifurahie kile unachokipata ukafikiri ni kitu kizuri kwako.
Mm. Mm.
Kitu kizuri cha kwako muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe kitu kizuri ambacho leo utakitumia kwa manufaa makubwa, lakini kiyama ukifika kitu hicho kitaendelea kukusaidia, hakikupi majuto kwa namna ambavyo unapata leo.
Sawa sawa. Mm. Ndio. Mm.
Kama yule mzee aliposema, huyu mtu anapoiba, mtu anaweza kuiba akafanya ufisadi akapata mali nyingi, anaweza akafurahi akaenjoy akanunua magari ya fahari akajenga majumba ya kifahari, lakini hili si jambo zuri, kwa sababu mwisho wa jambo hili utakuwa ni mateso makubwa sana.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hivyo ili kuepuka haya, na kwa sababu hatuyajui, kwanza tuache maasi, tumtake msamaha Mwenyezi Mungu na tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie yeye.
Mm. Subhanahu wa ta'ala. Mm.
Njia rahisi ya kumuomba Mwenyezi Mungu, wewe mwachie yeye tu, mwambie hivi, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan, Mwenyezi Mungu tunakuomba katika dunia hii tupe kila lililo zuri na akhira tupe kila lililo zuri.
Mm. Kidani. Kila lililo zuri.
Mwenyezi Mungu anajua ni zuri gani katika dunia, akikupa zuri hilo halitaharibu maisha yako ya akhera.
Mm. Maisha yako ya akhira.
Wala usiogope, muombe kila jambo zuri. Imekuja katika sura ya Nakira, wanasema an-nakira tufidu al-umum, nakira inafidisha umoja, upamoja wa vitu vingi sana.
Mm. Mm.
Atina fi dunya hasanatan, tupe katika dunia hii kila lililo zuri.
Kila lililo zuri.
Kama ni magari tupe yaliyo mazuri, kama ni majumba tupe yaliyo mazuri, kama ni wake tupe walio wazuri, kama ni waume tupe walio wazuri.
Mazuri. Yaliyo mazuri. Yaliyo mazuri. Yaliyo.
Naeleweka vizuri?
Mm.
Lakini kipimo cha uzuri wa yote haya, wa fil akhirati hasana, iwe hata akhera uzuri huu utaendelea kupatikana.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa uzuri huu utaishia hapa, akhera iwe ni matatizo, maana yake huu sio uzuri.
Mm. Sio uzuri.
Kwa hivyo mwanadawa, inawezekana mmemwomba Mwenyezi Mungu mambo mengi na mkaona hamjayapata.
Mm. Mm.
Inawezekana mambo hayo katika kipimo cha sheria sio mambo mazuri.
Mm. Sio mazuri.
Yanaweza kuwa mazuri kwa jicho la kawaida umepata leo, lakini mwisho wake mambo hayo Hatima yake inaweza kuwa mbaya kwako na akhera ukajikuta jambo hilo limekupa matatizo.
Mm.
Kwa hivyo tusibahatishe.
Ndio.
Mwenyezi Mungu haombwi kubahatisha.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anaomba kwa uhakika, na njia za uhakika amezifundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah.
Naamini dua hii kila mwanadamu anaweza akaiomba na akaisoma kwa upesi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Fi dunya hasanatan hasanatan adhaban nar.
Hadhihi sayyidu dua. Hii ndiyo bwana wa dua kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Mashallah, mtazamaji wa kipindi cha Dawa, utakuwa umesikia maneno mazuri sana kutoka kwa mgeni wa kudumu Sheikh Musa Kundecha. Lakini Shekhe, kuna mambo umeagusia. Umegusia istighfari, lakini vile vile katika mazungumzo yako umegusia toba. Inawezekana kuomba msamaha kukawa tofauti na kutubu.
wasallam.
Lipi ni natamani watazamaji wa kipindi cha Dawa wafahamu lipi linatangulia, lipi linafuata, yanakwenda sambamba, lipi kubwa, lipi dogo, linaendewaje, yanaendewaje yote kwa ujumla, ukizingatia kipindi hiki cha 10 la mwisho.
Mambo haya ya toba na istighfari yana mfanano, lakini yanatofautiana.
Naam. Ndio. Ndio.
Kuomba msamaha kwa istighfari, utaomba msamaha kwa jambo unalolijua na utaomba msamaha kwa jambo usilolijua, kwa sababu yako makosa mengine tunafanya bila ya sisi wenyewe kujua.
Usilolijua.
Ukisoma Qur'ani katika ile Namli, wakati Suleimani anatoka na majeshi yake, akasimama mdudu chungu mmoja akiwaambia wenzie, ya ayuhal namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yashurun, enyi sungusungu, ingieni katika mashimo yenu, Suleimani na jeshi lake wanakuja, watakukanyageni na wao wakiwa hawana habari.
Lakini wajunuduhu wa hum la yashurun.
Kukiua kiumbe ni kosa, lakini aliyokikanyaga kiumbe kakiona, amejua kama amekanyaga kitu. Miongoni mwa mafunzo tunayoipata kwenye aya hii, yako makosa yanayofanyika bila ya sisi kujua, yako makosa tunayoyafanya tukiwa tunajua.
Tunajua.
Haya yote tunayaondoaje? Tunayaomba kwa istighfari. Tunakuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa yale tunayoyajua, lakini pia Mwenyezi Mungu tunakuomba msamaha hata kwa yale tusiyoyajua.
Ndio. Sio ya juu.
Hii ni istighfari, mlango wake ni mpana. Toba ni kwamba una jambo la kosa ulilolifanya,
Ndio.
unataka kujirudi kwa kosa hilo. Toba kwanza ni kukiri ubaya wa jambo ulilolifanya,
Ndio.
ni kuliacha jambo baya ulilolifanya,
Ndio.
ni kuahidi kutolirudia jambo hilo. La nne, leta istighfar. Hii sasa inakuwa toba.
Sawa sawa.
Toba ni lazima uwe una jambo lililolifanya la kosa unajua, na ukiri kwamba hilo jambo ni kosa. Toa ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuliacha kosa hilo, yani liache kosa hilo, na toa ahadi ya kutolirudia kosa hilo. Ukishayakamilisha hayo, leta istighfar, kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa yale uliyoyafanya. Kwa hivyo istighfari ni pana zaidi, kwa sababu inaomba vitu vingi na inaomba vitu unavyovijua na usivyovijua.
Ndio.
Toba inahusika na mambo ambayo mwanadamu anayajua, anakumbuka kwamba hili lilofanya ni kosa, sawa alilifanya kwa bahati mbaya au alifanya kwa kukusudia.
Ndio. Kwa kukusudia.
Hata kwenye dua Mwenyezi Mungu anatufundisha tuseme hivi: Rabbana, e Mola wetu, la tuakhidhna in nasina au akhtana. Mwenyezi Mungu usitupe adhabu in nasina, tukijisahau. Kuna jambo tumetakiwa kufanya kibinadamu, tumejisahau hatukufanya, linabaki kuwa kosa, usitupe adhabu katika hilo, tusamehe. Au akhtana, au tumefanya kabisa kwa kukusudia.
Na kipimo chetu sisi hapa tuko sawa sawa, lakini kwa kweli jambo lenyewe tumelikosea.
Tumelikosea.
Naelewa vizuri? Hatukuwa na nia na kusudio la kufanya kosa lile. Tumelifanya tukiamini hivi tunavyofanya ndio sawa, kumbe jambo lenyewe tumelikosea.
Ndio sawa.
Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana.
Au akhtana.
Haya yote yanaondokaje? Yataondokana kwa istighfar. Tunafanya istighfar, inawezekana yako makosa tumefanya, kuna mambo tumefanya, si tunadhani tumefanya sawa sawa, kumbe mambo hayo mbele ya Mwenyezi Mungu tumefanya makosa. Kwa hiyo tunafanya istighfari kwa Mwenyezi Mungu kwa jambo la aina hiyo. Lakini inapotokea kuna jambo la kosa limefanyika na wewe ukadhani umelazimika kufanya kosa ile, au ulihadaika shetani kwa kupitia ujana umekupitia ukafanya. Kwa mfano, tuna vijana wengi sana katika maisha ya ujana wanafanya uzinifu.
Ndio.
Unaona, wanajua na sisi tumefanya uzinifu sawa sawa, lakini wanaona ulikuwa ndio ujana. Wengine wanasema, una msemo maarufu sana, ilikuwa jahilia, ilikuwa jahilia, wana wakati wa ujinga tena ujana huo. Ndio yalikuwa hayo yamepita, jahilia, ujana, lakini yamebaki kuwa makosa. Sasa kiri kosa lile, juta kwa kufanya kosa lile, toa ahadi kwa Mwenyezi Mungu kutorudia, muombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Utarudia kosa lile.
Hiyo sasa inakuwa toba. Kwa toba, kwa hivyo toba ina wakati maalum, ina mambo maalum na ina sharti maalum. Istighfari inafanyika wakati wowote, hata kama huna jambo la kosa unaliona limefanya, lakini amini kama mwanadamu yako mambo kadhaa yanaweza kukupitikia bila ya kujua ikawa umo katika makosa. Ili kusafisha image yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leta istighfari kwa wingi.
Subhanahu wa ta'ala.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya istighfari zaidi ya mara 70. Waqad ghafara Allahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, na hali ya kuwa Mungu kamsamehe madhambi yaliyopita na yatakayokuja.
Min dhambi Allah.
Lakini kwetu tunapata nini kwake? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, tunacho kiigizo kizuri.
Somo uswatun
Mtume Muhammad alimuomba msamaha kwa wingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingawa alikwisha futiwa makosa yake, kwa sababu Mtume Muhammad kaomba msamaha na sisi kumuiga mtume ndiyo suna.
subhanahu wa ta'ala. Ndio sunna
Sisi tutanufaika na jambo lile kuliko mtume, kwa sababu sisi tuna makosa kweli.
sallallahu alaihi
Kwa hivyo tutumie fursa hiyo kufanya istighfari, na hasa katika hili kumi la kuachwa huru na moto.
wasallam. Hauru na moto.
Basi kuachwa huru na moto maana yake usiwe na dhambi.
Ndio.
Kutokuwa na dhambi maana yake omba msamaha. Kwa hivyo kwa yale ambayo hatuyajui tufanye istighfari, kwa yale ambayo tunayajua tulete toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Tulete toba. Mtazamaji wa kipindi pendwa kabisa cha Dawa, mpaka kufikia hapa jamvi la Dawa leo halina la ziada. Msisitizo umetolewa na mgeni wa kudumu Sheikh Musa Kundecha ya kwamba tukiwa tuko kwenye wakati wa lala salama, huku ndio wakati wa kuongeza juhudi zaidi. Tulete istighfari kwa yale makosa ambayo tunayajua hatuyajui, lakini tulete toba kwa yale makosa ambayo tunayajua. Bila ya kusahau tusimame sana usiku, tusome sana Qur'ani, tulete sana adhkari pamoja na kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtazamaji wa kipindi cha Dawa, ukiyashika haya asaa ukawa miongoni mwa watu ambao wakapata fadhila zinazopatikana kwenye kumi la mwisho la Ramadhani ambalo ni kuachwa huru na moto. Mpaka wakati mwingine tunakuaga kwa udhamini wa Kanzulen, tunasema ma'asalam fi amanillah.